Atasikia.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi tena. Amina, tukamsifu Mungu. Hii before ya yote, tengeneza ibada yako kwa kusogeza moyo wako mbele za Bwana. Sema amina. Nataka nione watu wanaojisikia kucheza mbele za Bwana kama hutocheza kesho, maana kesho hujui. Sema amina tena. Nataka nione watu wanaoweza kumfurahia Bwana kwa kupiga makofi na vigelegele. Sema tena amina. Na wote tumpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Yeye ni Simba wa Yuda. Nisipoweka mkono wako hewani namna hii, tukamsifu Yesu. Peke yake anastahili sifa. Haleluya. Yeah. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Haleluya. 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 Haleluya.
Hale, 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 sifa ni zako, haleluya, haleluya, sifa ni zako. Nani mwingine mwenye sifa? Wewe tu peke yako. Haleluya, sifa ni zako. Haleluya, hale, sifa ni zako Mesia. Oh, sifa ni zako. Haleluya, sifa ni zako Mesia. Haleluya, sifa ni zako. Oh, sifa ni zako Mesia, Mesia. Sifa ni zako Mesia, Mesia. Sifa ni zako Mesia, Mesia. Oh, sifa ni zako Mesia, Mesia. Oh, sifa ni zako Mesia, Mesia. Oh, sifa ni zako. Oh, ni zako. Oh, sifa ni zako Mesia, Mesia. Sema sifa ni zako Mesia, ni zako. Hallelujah. Cheza kidogo, cheza kidogo, cheza kidogo. Si. Wewe unacheza wapi wewe? Si, si, si. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Inua, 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 inua. Inua mikono, inua. Inua kwa Yesu, inua. Inua makofi, inua. Inua makofi, inua. Inua, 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 inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua. Inua Yesu, inua. Ringa kidogo. Ah. Mimi naringa, naringa na Yesu. Mimi naringa, naringa na Yesu. Mimi naringa, mimi naringa, naringa na Yesu. Mimi naringa, mimi naringa, naringa. Mimi naringa, mimi naringa, naringa na mimi nacheza, mimi nacheza, nacheza na mimi nacheza, mimi nacheza, nacheza na mimi naimba, mimi naimba, naimba na mimi naimba, mimi naimba, naimba na haleluya. Ah, si vigelegele. Ah, timalelo tima tulembeluse nzambe. Timalelo zambe tulembeluse mana yo. Timalelo tima tulembeluse nzambe na moyo. Timalelo tima tulembeluse nzambe we. Oh, kele kele. Ah, oh, kele kele. Oh, kele kele. Oh, kele kele. Oh, kele. Timalelo tima tulembeluse nzambe na moyo. Timalelo tima tulembeluse nzambe we. Timalelo nzambe tulembeluse nzambe we. Timalelo nzambe tulembeluse nzambe na moyo. Oh, kele kele. Ah, oh, kele kele. Ah, oh, kele kele. Ah. Tushuke. Shuka chini, chini tena, shuka chini. Shuka chini, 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 shuka chini. Panda juu, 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 panda juu. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka, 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 shuka. Panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu, panda juu. Ah!
Atukuzwe, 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 atukuzwe. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Yesu unaweza Mwokozi. Wewe unaweza yote Bwana. Yeye tunastahili kutukuzwa. Yeye anastahili kuinuliwa. Maana malaika wanamwabudu. Wale wazee 24 wanamzunguka, wanampa Yesu sifa. Tunaweza kumwambia yeye anaweza. Yeye anaweza yote. Unaweza Mwokozi. Haleluya. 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 Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi na Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Inua sauti yako. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako nainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu nainua, mimi ninakuabudu. Baba Muumbaji, leo Rakamawasiko ya mondara pasakata rikonda rabosiko yependere masaita ropapasakandaramoka rikorabosiko ya mamanda. Neema yako inatutosha, neema yako inatutosha, neema yako inatutosha Yesu, neema yako inatutosha Bwana. Wewe ni mtakatifu wa Israeli, wewe ni Mungu wa milele na milele na milele. Ndivyo ulivyoenda kumwambia Musa, kawaambie wana wa Israeli wakati Musa na mashaka na wewe, akasema wataaminije kama ni wewe Mungu? Maana tuna aina mingi ya miungu katika Israeli. Ipo miungu ya Dagoni, ipo miungu ya nyoka, ipo miungu jua, ipo miungu jua, ipo miungu mwezi. Yesu kajitambulisha kwa Musa, ukawaambie mimi ni niko ambaye niko, Mungu wa baba zetu, Mungu wa Isaka na Yakobo, ndio Mungu aliyenitokea. Tunaye Bwana wa majeshi, Mungu asiyebadilika, Mungu mwenye nguvu zote, Mungu mwenye enzi yote. Wewe unastahili kuabudiwa, wewe unastahili kunyenyekewa, wewe unastahili Bwana. Ndio maana tunasema unastahili, ndio maana tunasema unaweza, ndio maana tunasema unatosha. Wewe ni mtakatifu. Mioyo yetu inafurahi kuambatana nawe katika utakatifu, maana katika utakatifu wako umetupa dirisha, ukatuokoa katika nguvu za giza, ukatuhamisha kwa kuwa wewe ni mtakatifu, ukatufanya sisi kuwa watakatifu. Maana hatukustahili, lakini umetupa kustahili. Hatukutarajiwa kwa hivi, lakini Bwana umetupa daraja katika jina la Yesu. Acha tukuabudu, maana peke yako unastahili. Acha tukuinue, maana peke yako unastahili. Kanda la mamashi korobo saida, wewe ni mwema kwetu, wewe ni mwema kwetu Bwana. Tunazunguka kiti chako cha enzi kwa maombi yako, yakawe manukato kwako, yakawe manukato kwako. Uketi enzini pako, unastahili Bwana. Usiku na mchana hawachoki wazee 24, pamoja na wenye uhai wane, pamoja na wale mfano wa ndama, na wale ni mfano wa mwanadamu, na wale tai warukao juu, wanainama, wanainuka, wanasema mtakatifu, wanasema mtakatifu. Mbingu na nchi zimejaa utakatifu wako. Wewe ni Bwana wa sifa, wewe ni Bwana wa sifa, wewe ni Bwana wa neema. Pokea heshima Yesu, maana unatosha. Tunakuazimisha, tunakubariki, tunakutukuza, mfalme wa amani, katika jina la Yesu. Uketie enzini pako, uketie enzini pako. Sema taratibu, uketie, uketie enzini pako, uketie, uketie enzini pako. Mwambie Yesu, uketie enzini pako, uketie enzini pako, wastahili, wastahili wewe tu Bwana, ili wewe tu Bwana, uketie, uketie enzini pako, uketie, uketie enzini pako. Mpe Yesu dhabihu ya makofi yako, mpe Yesu dhabihu ya makofi yako, maana makofi ni chombo cha sifa. Msikizishe Yesu makofi yako, atambue uwepo wako kwa njia ya makofi. Piga Yesu makofi yanayostahili. Mpe Yesu heshima ya makofi yako. Acha kushangaa, nasema mchapie Yesu makofi, yeye aliyekupa neema ya kuiona leo. Pigia Yesu makofi na vigelegele vya kutosha kwa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tulia katika uwepo wa Mungu. Bwana anaja na wewe asubuhi ya leo. Yeye ni Mungu anayeketi katikati ya maabudu, katikati ya sifa, na kila anayefungua moyo wake kuambatana naye katika sifa huwa muachi kama alivyo. Lazima ashuke na kubadilisha. Ipo nguvu katika kumwabudu Mungu.
Ipo nguvu katika kumsifu Mungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Wapendwa, tuseme tena amina. Alafu ongeza makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya leo. Vita vipo, lakini tunashinda na zaidi ya kushinda katika itutiaye nguvu. Sema amina. Sema amina. Naomba tuitike pamoja na mimi. Sema amina. Na muda huu ngoja tutumie kupakua ile bakuli la pilau nzuri ya rohoni lililobakizwa ndani ya siku zote hivi. Leo tunaenda kupakua yote na ukoko tunamaliza. Sema amina. Jamani, sema amina. Hivi usipoitika una matatizo gani? Sema amina. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mwenyekiti, na wakati naomba karibu mwenyekiti umkaribishe mgeni wetu. Na Mungu Roho Mtakatifu akubariki sana. Piga Yesu makofi sana.
Hebu ongeza makofi tena kwa Yesu. Ni asubuhi nzuri tena ambayo Mungu ameifanya. Ongeza tena makofi kwa Bwana, kwa sababu hata pumzi ulionayo ni kwa sababu yake. Sema amen. Haulipii luku wala haulipii fedha, lakini kwa neema. Kuna wengine walitamani kuiona asubuhi ya leo lakini hawakufanikiwa kuiona, lakini wewe kwa neema na makusudi ya Bwana umeiona. Hebu ongeza tena makofi kwa Yesu. Hebu kaa kabisa mkao wa kula. Amen. Andaa daftari yako, andaa peni yako, ujiandae kwa sababu ya chakula. Amen. Bila kupoteza muda, naamini semina yetu ni nzuri, inaendelea kuwa nzuri na imekuwa ya baraka sana. Amen. Bila kupoteza muda, hebu tusimame kwanza watu wa Mungu. Na wa Bwana anakuja kulileta neno la uzima. Hebu tuongeze tena makofi kwa ajili yake. Ongeza tena makofi kwa Yehova. Amen.
Unajua kwa nini? Kwa sababu amefuata protocol ya ibada mpaka kaambiwa kakae ndo anakaa. Amen. Kwa hivyo tufuate protocol ya ibada. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ibada nzuri ya sifa ambayo Bwana ametupa. Tumemsifu Mungu wetu kwa kweli. Haleluya. Sijui wewe. Je, unampenda Yesu asubuhi ya leo? Unampenda Yesu asubuhi ya leo? Amen. Na basi mpigie makofi mengi. Haleluya. Asante. Asubuhi ya leo ni washukuru sana pia kwa wale ambao wanifahamu, ambao hawakuwepo kuanzia tulipoanza siku ya Jumatano. Naitwa James Mwalubalile, natokea kanisa la TAG Banana Tree.
Yesu asifiwe. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Nimefika leo hapa, nipo na watoto wangu, watoto wetu. Wa kwanza anaitwa Precious, wa pili anaitwa Peter. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi mwenyewe naitwa Belinda. Basi tumefurahi kuwaona na tumefurahi kuwa na nyinyi asubuhi ya leo. Mungu awabariki sana.
Amen. Na basi mbarikiwe, mbarikiwe. Precious ndio dada wa kwanza, alafu Peter ndio kaka wa pili. Barikiwe. Asante sana. Wangapi wana furaha toka tulipoanza? Amina. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mimi pia nina furaha.
Furaha na ninawapenda sana kwa kweli. Yaani kadri ya siku zinavyozidi kwenda ndivyo upendo unazidi kuongezeka kwa watu wa Kigogo Mbuyuni. Leo ndio umezidi. Haleluya. Amen. Siku ya kwanza ya semina yetu, kwa wale ambao leo ndio mara ya kwanza kabisa kufika, tulijifunza, tuliangalia uchumi ni nini, tukaangalia maana ya uchumi kibiblia. Maana ya uchumi kibiblia. Tukaangalia namna ya uchumi kibiblia, maana yake, tafsiri yake. Lakini siku hiyo tukaangalia tafsiri pia ya kawaida ya uchumi. Tukaangalia tafsiri ya kawaida ya uchumi. Siku ya pili tukajifunza hatua za kuelekea huko kwa mafanikio ya kiuchumi. Lakini pia tulijiuliza, hii nazungumza kwa wale ambao hawakuwepo. Tukazungumza kwa nini Wakristo, watu tuliookoka tunaokwenda mbinguni, kwa nini lazima tuwe vizuri kiuchumi, tusitawi. Tuliangalia pia. Alafu pia tukaangalia kanuni siku ya jana. Tukaangalia kanuni siku ya jana za kufanikiwa katika uchumi wetu, tufanyeje? Na mambo mengine mengi sana. Nimezungumza tu machache. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutamalizia kwa kuchanganya. Kwa kuchanganya uchumi kidogo, lakini na neno kidogo. Kwa hiyo nitachanganya kwa namna ifuatayo ili tuweze kumalizia vizuri na tuende sawa sawa. Kichwa cha somo letu asubuhi ya leo kinasema kujitambua. Kujitambua ni silaha ya mafanikio ya kiroho na kiuchumi. Kufanikiwa, I mean, hakika Bwana asitoke mtu ambaye atatoka bila ya kitu, kwa maana Mungu wetu umesema kila anaoingia katika nyumba yako utakutana nao. Na mahali hapa Bwana ni mahali pa kukutana na uso wako. Tunalibariki jina lako, tunasema ni asante katika jina la Yesu. Amen. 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 Yote ambayo tumejifunza, yote ambayo ulijifunza, hata kama kabla ya semina hii, huko nyuma, mahubiri yanayofundishwa, neno la Mungu linalosemwa madhabahuni na sehemu yote utakayosikia, kama hautajitambua, ni kupiga ngumi upepo. Yaani mtu asiyejitambua, asiyejielewa, asiyejua ni kama kipofu kiroho na kimwili. Hakuna kitu ambacho kinaendelea katika maisha yake. Mhubiri atahubiri, mchungaji atahubiri, utafundishwa miaka na miaka, kama utakosa kujitambua, ndugu yangu, kila kitu kitakuwa ni kama upepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la leo linahitaji wamama wanaojitambua, vijana wanaojitambua, wazee wanaojitambua, hata watoto wanaojitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana Biblia inasema katika Mithali, hata mtoto hutambulikana kwa kazi yake. Kwa hiyo mwanadamu anapozaliwa tu tunatarajia aanze kujua yeye ni nani, kwa nini amezaliwa, ametoka wapi, yupo wapi, kwa sababu gani, na anakwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa likiwa na washirika wasiojitambua, wasiojielewa, litadumaa kiroho. Kanisa likiwa na watu washirika ambao hawajui wako hapa kwa sababu gani, ndugu yangu, itakuwa ni shida. Haleluya. Asante. Kwa hivyo tunasema kwamba tunaweza tukafundishwa na kufundishwa, tunaweza kuhubiriwa na kuhubiriwa, watumishi wa Mungu wataomba, Watafanya kila kitu ili uweze kusaidika, lakini kama utashindwa kujitambua ni kujilisha upepo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Asubuhi ya leo ni maombi yangu, lakini ni mapenzi ya Mungu washirika tukajitambue. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tukajitambue, tumetoka wapi? Tuko hapa Penuel kwa sababu gani? Na tunakwenda wapi? Hebu tuangalie tafsiri. Tuanze na kuangalia tafsiri ya kujitambua. Tunataka tujitambue ili tufanikiwe kiroho na kiuchumi. Tunataka tujitambue ili maneno ya Mungu yanayofundishwa kwetu, yanayohubiriwa kwetu yasianguke patupu, yasipotee. Kujitambua ni kujijua, kujifahamu. Kujitambua ni kujifahamu, kujijua wewe ni nani, ulitoka wapi, upo wapi, lakini upo wapi kwa sababu gani? Ndio maana nimetangulia kusema mwanzo, uko hapa Penuel kwa sababu gani? Unakwenda wapi? Na ni kwa sababu gani? Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Unaishi kwa kusudi gani? Nitatoa tafsiri ndefu sana ya kujitambua kwa maneno mengi ya kutosha. Unaishi kwa kusudi gani? Mpendwa, ukiishi bila kujua unaishi kwa kusudi gani ni hatari sana. Ndipo sasa mtu hajui hata biashara ya kufanya, hajui kazi ya kufanya, kwa sababu hajui anaishi kwa kusudi gani. Yupo tu. Mtu ambaye hajui, hajitambui, hajui yuko wapi, ametoka wapi, anakwenda wapi, hawezi kufanya kazi ambayo tumefundishana wiki nzima. Hawezi, kwa sababu hajui ni kwa nini yupo, kwa nini anaishi. Mtu ambaye, tunaenda kuangalia maandiko, mtu ambaye hajitambui ni kama mfu. Ni kama mfu kabisa. Amezimia. Hamna kitu kinaendelea kwenye maisha yake. Amezimia. Ni kama mtu ambaye ametokwa na akili. Unajua mtu ambaye ana ugonjwa wa wazimu, ana ugonjwa wa kichaa, hajitambui. Yaani maana yake akili yake ya kujua yeye ni nani, yuko wapi, anakwenda wapi, haipo. Zimetoka. Zimetoka. Kwa hiyo pale yeye yupo kama lile mwili wake upo. Lakini ukimwambia wewe nani, anakuambia mimi nani? Anacheka cheka. Hata kumbukumbu ya yeye jina lake hajui. Mtu ambaye hana akili, mwenye ugonjwa wa akili. Ndivyo mtu ambaye hajitambui anakuwa ni mbaya. Lakini wapo watu wazima kabisa wenye hawaugui ugonjwa wa akili, wanaishi kama matairi, lakini wameokoka, lakini wanaishi kama hawa wasio na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejifunza kwenye semina yetu, wapo watu wasio na akili. Kurudisha nyuma kazi ya Mungu ni kudumaza. Hawa watu hawajitambui. Soma kitabu cha Yuda. Ni wanyonya nguvu za kanisa. Mtu asiyejitambua ananyonya nguvu za kanisa. Yuko tu anapasha moto kiti cha kanisa. Ukimwambia njoo kwenye huduma, haelewi. Tuna mkutano, haelewi. Sababu haelewi yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujitambua. Lakini wapo watu ambao wanatembea, wanaishi huko wamepoteza fahamu. Siku zinakwenda, miaka inakwenda, hajui anachokifanya, hajui anachotakiwa kukifanya, mpaka inakuja kushituka, kiza kimetanda, anajuta. Siku ya kwanza ya semina tulisema kwa kila jambo, kwa kila wakati kuna jambo la kufanya, kwa kila jambo kuna majira yake. Mhubiri 2:1, 2 na kuendelea pale inasema mtu asiyejitambua hawezi kujua nyakati. Waefeso 5:14 nitasoma. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Mtu asiyejitambua ni kama mtu ambaye anasemwa hapa na Paulo katika Waefeso 5:14, anaambiwa amka, amekufa huyu. Kimwili hajielewi, amezimia. Kiroho haoni, amesinzia kabisa. Hakuna kitu kinaendelea katika maisha yake. Mtu asiyejitambua ni sawa na mfu, Nimesema jina la Bwana libarikiwe. Kujitambua ni kuona mwanga, kuanza kuona clearly sasa, kama Biblia inavyosema katika Waefeso, amka wewe usinziaye. Kujitambua ni kuanza kuona sasa uhalisia wa mambo, wa maisha. Kaka ama dada asiyejitambua hawezi kuishi kiuhalisia, sababu macho yake yametiwa kiza, yametiwa kiwi, haoni. Mungu atusaidie sana. Watu namna hii wasiojitambua ndani ya kanisa ni hatari. Kanisa haliwezi kukua, kanisa haliwezi kuendelea. Mchungaji akisema hiki, mtu amefumba macho, amesinzia, haelewi kutafsiri vitu. Kuamka ni kutoka kwenye usingizi. Tukaamke katika jina la Yesu. Haleluya. Tukaamke katika jina la Yesu. Ni ukomavu. Ni ukomavu. Kujitambua ni ukomavu. Huwezi tena kucheza na watoto. Utafanya mambo yanayokupasa. Kuamka ni kukomaa. Ni uwezo wa kujua, ni uwezo wa kujua nyakati za kujiliwa kwako. Kujitambua ni uwezo wa kujua sasa hivi ninatakiwa nifanye nini katika umri huu nilionao. Katika umri huu nilionao natakiwa nifanye nini? Ndio maana unakuta mtu siku zinakwenda, siku zinakwenda, hana sababu, nilisema jana, hana sababu za kutokuoa, hana sababu za kutokuolewa, hana. Anasema nipo tu bwana. Nitafanya, nitaoa, nitafanya, nitaoa, hamna shida. Anashindwa kujitambua, anashindwa kutambua nyakati, kwamba ule wakati ukipita, kwamba Mungu ameumba kanuni na kila muda kuna jambo la kufanya. Biblia inasema katika Mhubiri, ukikupita wakati huo utaanza mifungo, maombi na kuanza kushinda na njaa kwa sababu ya kuomba upate mume, kwa sababu ulishindwa kujitambua wakati wako sahihi wa kujiliwa. Mungu atusaidie sana. Wakati wako unafika, watu wanakufuata. Dada, tafadhali hebu tufunge pingu za maisha. Hujitambui, hujielewi. Kujitambua pia kujiambia ukweli, ni kutojua kweli za maisha. Bwana Yesu na asifiwe sana. Usijui kweli za maisha, uelewi. Unafuatwa Bwana, tafadhali. Kumbe haujui wewe ni maua. Utambui wewe ni maua. Kuna siku utanyauka. Utambui Mungu aliweka nyakati, aliweka cycle ya wanadamu. Leo anazaliwa huyu, kesho wewe unakuwa mtu mzima, kesho unakuwa mzee. Wakati wako unapokuwa umefika, inatakiwa uchukuliwe, uolewe, uoe. Unashinda kugundua kwamba ukishakuwa mtu mzima mzee, utafatwa tena. Nyakati zako zilipita, ukazichezea. Kujitambua. Mtu aliyejitambua anafanya kila kitu kwa wakati wake sahihi. Inakuwa wadada wengine wanakuja kukumbuka kuolewa miaka 30, miaka 35, miaka 40, ndio anashtuka, alamu imeshalia. Lakini si kwamba alikuwa hafatwi, alikuwa anafatwa, lakini alikuwa hajitambui na hajui kweli za maisha. Anafikiria kwamba ili aweze kupata mtu sahihi apate mtu mwenye magari, mwenye majumba, mwenye mamilioni. Pole, hujajitambua. Ndoa ni zaidi ya gari. Ndoa ni zaidi ya fedha. Ndoa ni zaidi ya nini? Ya majumba. Hujatambua kweli za maisha. Kiangalia kijana haonekani kama ni mtu, unamkataa. Ukimwangalia dada unaona kama dada huyu hana mbele wala hana nyuma. Kaka, unafikiri dada ni umbo, dada ni weusi au weupe. Hujatambua kweli za maisha, hujajua kweli za maisha, hujajitambua. Mungu atusaidie tukajitambue, tufanye vitu vya uhalisia katika jina la Yesu. Haleluya. Jitambue. Ukijitambua, ukielewa wewe ni nani, unatoka wapi unakwenda wapi, Ukitambua, ukizijua kweli za maisha, utafanya kila jambo kwa wakati wake na utafanikiwa. Haleluya. Haleluya. Hebu tuangalie kipengele cha pili. Kwetu tuliookoka, tulioamini, kujitambua ni kufahamu kweli ya kimungu, kweli za kimungu. Ni kuzifahamu zile kweli za kimungu ndani yetu. Ni uwezo wa ni ile hali ya kutambua uwezo wa Mungu ufanyao kazi ndani yetu. Kujitambua kwetu sisi tuliokoka ni uwezo wa kutambua uwezo wa Mungu utendao kazi ndani yetu. Kwa nini watu wanaanguka dhambini? Wameokoka, wako kuhesabika kwenda mbinguni, lakini wanaanguka dhambini kwa sababu wameshindwa kutambua aliye ndani yao. Ndio maana nikasema kujitambua ni kunaleta mafanikio ya kiroho na ya kiuchumi, yani na ya kimwili. Mtu asiyejitambua ameokoka na hajitambui, anafika hapo tu, anavutwa na mwanaume, anakwenda, hajajitambua. Amempokea Yesu lakini hajajua, hajatambua uwezo wa Mungu ulio ndani yake, hajatambua yule Yesu aliye ndani yake ana uwezo kiasi gani, ana nguvu kiasi gani, ni mtakatifu kiasi gani. Anacheka cheka tu, anakwenda. Kujitambua ni kubaya, kunamuondoa Roho Mtakatifu, kunaondoa wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kujitambua ni kuwa na kuweza kujua namna Yesu aliye ndani, thamani ya Yesu aliye ndani yako. Ndio pale mtu anamuona mtu aliyeokoka anasema huyu ameokoka kweli, kwa sababu mambo anayoyafanya hayaendani na wokovu, hayaendani na Ukristo wake. Ukiona mtu anaonekana kama kwamba haeleweki, kama ameokoka kama hajaokoka, lakini tunasali naye, ujue bado hajajitambua kama yeye ni nani katika Kristo. Hajajitambua yeye, hajatambua wokovu, hajatambua Yesu Kristo aliye ndani yake. Kwa hivyo mtu huyu kiroho atakosa mafanikio, lakini na kiuchumi pia atakosa mafanikio, na kimwili atakosa mafanikio, kwa sababu huyu mtu amesinzia. Maisha yake ya kiroho yamepigwa kiwi, yamepigwa kiza. Huwezi kujua na kujidhibiti usipojitambua. Huwezi kujidhibiti tamaa inapokuja ya dhambi, mihemko ya mwili inapokuja kwa kijana, kama hujitambua huwezi kujidhibiti. Ndio maana anasema Paulo kwenye hiyo Efeso, amka wewe usinziae, ufufuke katika wafu, na Bwana Yesu Kristo atakuangaza. Haleluya, haleluya. Mkristo asiyejitambua hata mafundisho ya uongo yanamchukua, kwa sababu hajazijua kweli za Yesu Kristo ndani yake, hajajitambua. Ikija huku anakwenda, akija sijui nabii nani anakwenda, akija nabii fulani anakwenda. Ndio maana wahubiri, wachungaji wanapata tabu na washirika wasiojitambua. Hawajui kweli za Mungu zilizo ndani yao, hawajui mafundisho ya kweli yaliyo ndani yao, wanatolewa tu. Jumapili yuko huku Penwell, Jumapili ijayo yuko Msasani, Jumapili ijayo yuko Mbagala, Jumapili ijayo yuko Kinondoni. Hajitambui, anafikiri kuzurura zurura ndio kupata, ndio kusaidika. Pole sana. Mungu atusaidie asubuhi leo tukaamke, tukafunguke macho yetu ya kiroho ili tufanikiwe kimwili na kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yetu yakatiwe nuru. Kujitambua ni uwezo wa kujijaribu wewe mwenyewe, kuweza kuona kweli hiki kitu kimefanyika vizuri, kujijaribu wewe mwenyewe. Biblia inasema katika Wakorintho wa pili sura ya 13 mstari ule wa 5, anasema jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe. Hao hamjui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu? Ndio maana tukasema mtu asiyejitambua hata hajui Yesu Kristo kama yuko ndani yake. Alikuja siku moja hapa akalia machozi akatubu akaokoka, lakini anavyoenenda ni kana kwamba hajui Yesu Kristo yuko ndani yake. Hebu asubuhi ya leo tujitathmini. Yesu Kristo yuko ndani yetu. Tuna uhakika, tunajitambua kwamba Yesu Kristo yuko ndani yetu.
Ama tunazuga zuga tu, lugha ya vijana wanasema tunazuga zuga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu Kristo ni kielelezo cha wanadamu waliojitambua sawa sawa. Yesu Kristo ni kielelezo cha wanadamu waliojitambua sawa sawa. Tunajua hakika Bwana Yesu alipokuwepo duniani alikuwa mwanadamu halisi. Biblia inasema yeye alikuwa ni Mungu lakini mwanadamu halisi. Anasema na uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Yesu Kristo alikuwa ni Mungu na mwanadamu halisi. Aliulizwa, hebu angalia majibu ya mtu anayejitambua katika kitabu cha Yohana pale, mtu anayejitambua anakuwa na majibu sahihi, anakuwa anajijua yeye ni nani. Aliulizwa na mama yake afanye kitu fulani pale kwenye harusi ya Kana. Jibu la Yesu linaonyesha kwamba Yesu alijua yeye ni nani. Tupo wa Kristo hatujijui sisi ni kina nani. Yaani unaulizwa kitu unayumba yumba. Katika Yohana 2:5 Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Yaani Yesu alijijua, alijua kusudi. Tumesema kujitambua ni kujua wewe ni nani, unakwenda wapi na unaishi kwa kusudi gani. Anamwambia mama yake, anajibu lake anamwambia, saa yangu haijawadia mama. Kwa nini anamwambia vile? Kwa sababu alijijua yeye ni nani. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jibu la Yesu Kristo linaonyesha kwamba yeye alijijua yeye ni nani na amekuja hapa kwa sababu gani na anakwenda wapi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Hebu tuangalie vitu vya muhimu sana sehemu nyingine ili tuweze wote kuelewa. Tuweze kuelewa somo letu la kujitambua. Maswali ya kujiuliza kuhusu kujitambua. Machache tu nitayasoma, alafu tutaingia kwenye kipengele kizuri tu. Sisi wa Kristo tunajijua ni kina nani ndani ya kanisa. Unajua wajibu wako ndani ya kanisa. Wewe ni nani ndani ya kanisa? Moja. Mbili, nafasi yako. Nafasi yako ndani ya kanisa unaitambua? Ukiitambua utafanya kazi ambayo Bwana amekuitia. Tatu, je, unajua unakokwenda baada ya hapa? Mwingine hata hajui kwamba tunakwenda mbinguni, hajui. Ukiona Mkristo hajui hata kama kuna mbingu na tunakwenda hapo, hujui bado macho yake yametiwa kiwi, anatakiwa ajitambue. Je, unajua unatakiwa kuishi kwa namna gani ndani ya Kristo? Ukijua utakuwa umejitambua. Ukijua unatakiwa kuishi namna gani. Je, unajua namna ya kuilinda imani yako na utakatifu? Unajua kuilinda imani yako na utakatifu? Mkristo asiyeilinda imani yake na utakatifu wake bado hajamtambua Yesu Kristo aliye ndani yake. Bado hajajitambua. Kuna kazi kubwa sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kweli za kujitambua. Kweli za kujitambua. Hiyo sehemu ya pili ya somo. Kweli za kujitambua nitaenda kuzisema, alafu tutajitathmini asubuhi ya leo. Nimefikia sehemu ya kujitambua katika maisha yangu. Zile habari tulizojifunza za uchumi wiki nzima, usipojitambua zitakuwa zimedondokea kwenye udongo mkavu. Mambo tuliyojifunza ya uchumi yatakuwa mbegu zake zimedondokea kwenye miba, zimepotea. Tumepoteza muda na nguvu zetu na kila kitu kimeenda kwenye miba. Kweli ya kwanza ya kujitambua, somo letu tunasema kuna faida kama mwanadamu atajitambua mapema. Kuna uzuri, kuna faida kubwa kama mwanadamu atajitambua mapema. Ndio maana kuna tofauti kubwa kati ya Mkristo. Kuna Mkristo mwingine anaokoka leo leo, leo leo anajaa Roho Mtakatifu, kesho anabatizwa, kwa sababu aliruhusu ajitambue mapema. Na mwingine anachelewa kwa sababu hajaelewa, hajapambanua, hajaamua kuruhusu Yesu afanye kazi ndani yake. Unakuta Roho Mtakatifu amechelewa. Hata ukimwambia abatizwe anajivuta.
Bado ana sita sita, anajiuliza, hajajitambua. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuna kuchelewa, kuna kuharibikiwa vitu vingi kama utajitambua kwa kuchelewa. Kwa hiyo kweli ya kwanza, kuna faida kubwa ya kijana ya Mkristo kujitambua mapema. Hata darasani kwa wanafunzi ambao wanajitambua mapema, unakuta mtu mwingine darasa la shule ya msingi tu ameshajitambua. Anajua mimi nitakuwa nani. Mwingine hajui, anakuja kujijua form 4, form 6 ndio anajua hivi kumbe mimi natakiwa nisome kitu fulani. Amechelewa. Yale masomo ambayo yalikuwa anatakiwa yampe msingi kwenye masomo, muda umeshapita, umri umeshakwenda, anapoteza nini? Kufanya kile kitu ambacho Mungu alimpangia makusudi la maisha yake. Ni hasara kubwa kujitambua kwa kuchelewa. Ndio mwingine ajitambue, anakuja anashtuka miaka 40 hajaoa. Amechelewa. Mbili, kujitambua hakutegemei umri. Kujitambua hakutegemei umri, bali kunaangalia utayari wako wa kufungua moyo wako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Asubuhi ya leo, hebu amka mapema. Funguka macho mapema. Usije ukaamka kumekuchwa, usije ukakumbuka shuka tayari muda umepita, ukalia na kusaga meno. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ukasema mimi laiti ningejitambua mapema. Ole wangu mimi. Ole wangu mimi. Tatu, kujitambua hakutegemei uwezo wa kifedha. Usifikiri wale wenye fedha nzuri, matajiri ndio wanaweza wana nafasi ya kujitambua. Hapana. Watu wa aina zote wana uwezo wa kujitambua. Ni wewe tu mwenyewe kujiachilia mbele za Bwana, kujiachilia mbele za Mungu, kusema Bwana, niko hapa, nifundishe njia zako. Tumeona jana Biblia inasema mpe Bwana njia zako na akili zako zote. Acha akili yako kwa Bwana, acha ufahamu wako kwa Yesu. Bwana Yesu na asifiwe sana. Tunamuona kijana Yusufu. Mzee Yakobo alikuwa na watoto 12. Lakini yupo kijana ambaye alijitambua mapema akiwa mdogo, na unaona Bwana alivyombariki. Mungu alimbariki, ingawa alipitia misukosuko, akachukiwa na kaka zake, akauzwa, lakini kwa sababu ya kujitambua kwake alikuja akafanyika nini? Waziri mkuu nchi ya ugenini ya Misri ya mbali kabisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijitambua mapema, akajikabidhi kwa Bwana, akajiweka kwenye maombi. Kaka zake wanazunguka zunguka tu, wanambeza, wanamuita huyu muota ndoto. Ni muota ndoto ndio, lakini amejitambua, amejielewa. Bwana Yesu na asifiwe sana. Kujitambua, tunasema mtu mwingine hawezi kujitambua kwa niaba yako. Hiyo ndio hatari. Hizo ndio kweli za kujitambua. Mtu mwingine hawezi kujitambua kwa niaba yako, sababu kujitambua ni swala la kibinafsi. Ni swala la kibinafsi. Yaani mimi siwezi kujitambua kwa niaba ya mwenyekiti pale. Ni swala la kiakili, ni swala la kiroho, ni swala la kiufahamu wako wewe binafsi. Mimi siwezi kujitambua kwa niaba yako. Ukisema naweza kujitambua kwa niaba yako, maana yake niingie kwenye akili yako, niingie kwenye moyo wako. Hapana, ni wewe mwenyewe, ni personal, ni binafsi. Binafsi yako wewe ujitambue, wewe mwenyewe kujitambua. Watu wengine wanaweza kukusaidia tu kujitambua kwa kukufundisha. Mchungaji wako kwa kukuhubiria Injili, ukifungua mlango unajua, aha, kumbe hivi mimi nimeshakuwa mtu mzima. Aha, kumbe natakiwa nifanye hivi. Sasa pia ukisaidiwa kujitambua na watu wengine, jitambue, usiweke vigingi. Unaambiwa bwana, hebu vaa vizuri, wewe ni binti. Hebu kaka, kaa vizuri. Hebu usichezecheze na watoto. Hebu usirukeruke. Hebu zungumza vizuri, wewe ni mtu mzima. Watu wengine wanakusaidia kujitambua. Maanake kama wanakwambia zungumza vizuri, kaa vizuri, jiheshimu, vaa vizuri. Natakiwa niwe naoga vizuri, natakiwa niwe napaka mafuta vizuri, natakiwa niwe naongea vizuri. Umeshachelewa, muujiza wako umepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Baraka yako imepita, fursa yako imepita. Bwana, unatakiwa ufungue kitu hiki. Bwana, sisi tunaona una kipawa hiki. Wewe ukiona watu wanakusaidia Kufanya ujitambue. Unasema hicho mimi sina. Unakuja kugundua kipawa chako too late. Kijana, too late, umechelewa. Unalia. Kweli nyingine, ukiishi nje ya uhalisia, nje ya uhalisia wa maisha yako, bado hujajitambua. Ukiishi nje ya uhalisia wa maisha, bado hujajitambua. Unatakiwa msaada. Tumesema jana, wewe una pato la shilingi 20,000, unaishi kwa pato la shilingi 100,000, hujajitambua. Uhalisia unakutaka uishi kwa shilingi 20,000, lakini wewe unaishi kwa shilingi 100,000. Hutaki kuishi kwenye 20, unataka kuishi kwenye 100,000. Huwezi kufanikiwa kiuchumi, huwezi kufanikiwa kiroho, hujajitambua. Kujitambua ni uwezo wa kujitambua kwamba mimi hali yangu ni hii na kuikubali, na sasa nifanyeje niweze kutoka hapa. Usipojitambua hata huwezi kutoka hatua moja kwenda nyingine, kwa sababu hujajua uhalisia wa maisha yako uko wapi kwa sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Niende haraka kidogo. Kutojitambua mapema kuna majuto. Nishasema. Pia ukijitambua utaishi katika kusudi. Ukijitambua utaishi katika kusudi. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Asubuhi ya leo muombe Mungu, tutakwenda kumwomba Mungu atufungue macho yetu ya kimwili na ya kiroho. Haleluya. Tuweze kujifahamu, tuweze kujitambua ili tukafanye mambo yote nini kwa faida. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko ambayo yanaonesha Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa ni mwanadamu aliyejitambua na kutufundisha pia sisi tujitambue vizuri. Utayaona pale anasema yeye ni nani, anajitambua. Anasema mimi ndimi chakula cha uzima, Yohana 6:48. Mimi ndimi chakula cha uzima. Yohana 14:6 anasema mimi ni njia na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Wewe ni nani? Wewe ni nani ndani ya nyumba ya Mungu? Wewe ni nani ndani ya kanisa? Wewe ni nani katika huduma? Usipojua wewe ni nani katika huduma, hata katika kwaya, hujui wewe ni nani katika kwaya, hujui nafasi yako katika kwaya, utasumbua sana. Hujui wewe ni nani ndani ya praise team, hujui wewe ni nani katika kanisa la Mungu, utasumbua sana, kwa sababu hujui. Utakuja kwa kuchelewa kwenye mazoezi, utakuja kanisani kwa kuchelewa, utabipu kanisani, hujitambui. Jina la Bwana libarikiwe. Hujitambui, utakuwa mzigo kwa kazi ya Mungu kwa sababu hujitambui. Utakuwa mzigo kwako wewe mwenyewe, maana hujijui. Na pia hata kujijua kama ni mzigo mwenyewe, hujui kama wewe ni mzigo, wewe mwenyewe ni mzigo kwako wewe mwenyewe. Watu wengine ndio wataona lile ni zigo kweli kweli. Wewe ni nani? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Umefikia point ya kujifahamu wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine wanafikia wanakuwa mpaka watu wazima, anashindwa kujua yeye ni mwanaume. Ni ajabu sana. Anashindwa kujua yeye ni mwanaume. Ni kweli anavaa suruali kila siku, anavaa tai kama mimi, lakini anashindwa kujua yeye ni mwanaume. Unajua kuwa mwanaume sio kuvaa suruali na tai. Kujua kuwa mwanaume ni majukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajui kwamba yeye ni mwanaume. Mwingine hajui kama yeye ni mwanamke. Na mtu ambaye hajitambui kama yeye ni mwanamke, mtamuona tu huruka zake, luka luka yake, ongea ongea yake. Huyu anajitambua kwamba yeye ni dada sasa, ni mama, anategemewa. Kanisa linamtegemea. Wazee wa kanisa wanamtegemea. Vijana wanamtegemea. Lakini anakaa shabe shabe tu. Mpaka anakuwa dada kabisa, anakuwa dada kabisa.
Miaka 20, 25, 30, bado hajajua kwamba yeye ni mwanamke. Ukimwambia hiki anasema haka mimi hakinihusu. Hiki haka hakinihusu. Bwana njoo kwenye chama cha WWK. Amekosa kujitambua huyu, ana shida. Njoo shirikiana na wamama na wamama wenzio. Shirikiana na wadada wenzio. Anajiona bado nini? Mtoto, hajajitambua. Bwana ndugu yetu, miaka 17, 18, 10 na ngapi? Wewe ni mama. Anafikiri mama mpaka ni kuzaa. Njoo usikilize kwa wamama wenzio, njoo WWK. Anajiona kwamba yeye nini bado. Anakuja kukumbuka hana chochote kichwani, anatakiwa kuingia kwenye ndoa. Wakati wa kujitambua, kuhudhuria wamama afundishwe, kukaa na kina mama wenzio watu wazima, alikuwa anajitia sister du, jitia mrembo na kujishebedua shebedua. Siku anapata mume wake hana kitu kichwani, mume anamshangaa, huyu ndio nilikuwa namuona pale kanisani anaimba na kulia na kububujika, kumbe ni bomu hili. Kwa sababu hujajitambua, mtumishi wa Mungu. Mwanamke jitambue. Haleluya. Mwanamke jitambue. Ukijitambua utakaa kwenye nafasi yako. Utajua mimi ni dada, ni mdogo, lakini natakiwa nijifunze. Nijiandae kuwa mama, nijiandae kuwa baba. Ili nijiandae kuwa na baba, nikae na baba wenzangu, nikae na wanaume waliooa, wanifundishe. Kina mama WK, nikae na kina mama wanawake watumishi wa Kristo wanifundishe. Bwana Yesu na asifiwe sana. Ndoa zinayumba sana kwa kutojitambua, na kutojitambua hakuanza kwenye ndoa, kulianzia huku chini kwenye makuzi na malezi. Mtu anakwenda mpaka anaingia na nitumie lugha kali kidogo, anaingia na ujinga kwenye ndoa. Bado anataka akiingia kwenye ndoa bado anaambia mume wake uje na chips huko. Wakati mume wako anategemea akute chakula, unaambia uje na chips, umelala totolo toka asubuhi umelala, uje na chips huko. He, mume anaanza kushangaa, chips tena? Chips tena? Kumbe hukujitambua mapema, ukukaa na kina mama kufundisha. Uje na nani, uje na miogo. Mume anashangaa, hiki kitu gani hiki? Ndio nimekioa hiki. Hebu amka uliposinzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufufuke katika wafu na Kristo atakuangaza. Zifahamu kweli za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tujitambue? Nilikuwa naeleza hizo kweli hizo. Ni njia ya kuelekea kwenye mafanikio ya kiuchumi. Kujitambua ni kutatufanya tuishi, uishi kiuhalisia. Ukijitambua utaukomboa wakati. Utaukomboa wakati. Unasema muda umekwisha, nilikuwa nimesinzia, kumbe nimechelewa, ngoja nifanye hiki, ngoja nifanye hiki. Kanisa kumbe tulilala, tulikuwa kwenye usingizi, hebu tununue hiki, tununue hiki, tuweke hiki, kumbe tuko nyuma hatua 100, tuko nyuma hatua 100, wenzetu wamekwenda mbali kama kanisa. Bwana Yesu nasifiwe sana. Utaweza, nimesema utaweza kudhibiti mwili wako na fahamu zako na mambo machafu, utaweza kujidhibiti. Timotheo wa kwanza 1:6. Ukijitambua, Biblia inasema uichochee karama na huduma iliyo ndani yako. Uichochee karama na huduma iliyo ndani yako. Watu walikuambia hiki na hiki, ulikuwa hujui, lakini kwa sababu umefahamu mwenyewe utajua, kumbe hiki ninacho. Utajichochea, utakazana, utapigana. Timotheo wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 6. Watu wa Mungu ambao hawajitambui wanaanguka kwenye dhambi, wanaanguka. Utamuona Samson, lilikuwa ni jitu lenye nguvu, jitu lenye upako, jitu lenye linatisha, Roho Mtakatifu yuko ndani yake, lakini hajui, hajielewi, anakwenda kama kondoo mbele ya simba.
Delila akamwangusha. Delila akamwangusha. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye nguvu, ana roho wa Mungu, ana lakini hajui kusudi lake la yeye kuishi. Anajua tu ile nguvu amepewa, anajivunia, anakwenda anakwenda anakwenda, mwisho akaanguka. Utasoma pale story ya Samson kwa wakati wako, Waamuzi 16:20 na kuendelea. Twende kwenye sehemu nyingine. Hasara za kutojitambua. Nitazitaja kwa haraka, nitazitaja sasa kwa mtiririko mzuri. Nilizitaja tu kwa haraka haraka. Sasa nizitaje kwa haraka lakini kwa utaratibu mzuri. Moja ya hasara ambazo zinatupata tusipojitambua kwa haraka, kijana ataonekana mtoto kila siku. Kila siku utaonekana mtoto. Maana yake watu hawawezi kupa majukumu ambayo yako serious. Sema yule usimpe. Yule usimpe. Utaonekana mtoto kila siku kwenye familia, utaonekana mtoto kila siku ndani ya kanisa. Huwezi kupewa majukumu. Usipojitambua huwezi kupewa hata mtaji. Tumesema kwenye semina yetu. Mtu anaona huyu hayuko serious. Nimpe pesa kweli huyu? Si atakwenda kulia chips na maandazi na nini? Atafanya biashara huyu? Hapana. Hasara nyingine ni kukosa watu sahihi wa kushirikiana nao. Usipojitambua utakosa watu sahihi wa kushirikiana nao. Wale watu sahihi wenye akili zao watakukimbia kwa sababu wewe hujajitambua, hujielewi. Watu wanaona wanapoteza muda kuwa na wewe. Wanapoteza muda kuwa na wewe. Maana kila unaloliongea unajibu kama taira, kama chizi. Unaambiwa hivi unajibu hivi. Unaambiwa nyeupe unajibu nyeusi. Yaani uelewi ni chizi kichwani hakuja kaza sawa sawa. Unaona mtu ambaye hana akili nzuri, si ndio? Mtu ambaye amerukwa na akili. Kazi yake nini? Ni kufungiwa ndani. Ili asilete uharibifu na asiharibikiwe. Mnamfungia ndani, funga kamba, funga miguu, weka ndani. Tunafanya tu kumtupia chakula. Bwana chakula hiki, mate yanamtoka. Ndivyo inavyokuwa hata kwa maisha ya kiroho. Hata mchungaji kusema kwamba akupe huduma hakupi. Mchungaji kupa uongozi hakupi. Nasema wanapendelea. Mbona fulani yeye ni mwenyekiti kwa mama? Mbona fulani huyo huyo mwenyekiti ni katibu wa kanisa? Huyo huyo mwenyekiti wa kanisa ni mwalimu wa shule ya wanafunzi. Huyo huyo mtu mmoja ana vyeo 20. Kwa sababu gani? Amejitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujajitambua, ndio maana watu wanaogopa kukupa nafasi, kukupa fursa. Kwa kiroho utapata hasara, lakini na kimwili pia, kiuchumi utapata hasara ya maisha yako. Tuamke asubuhi ya leo. Haleluya. Kwenye kila unalolishika kutakuwa hakuna ufanisi. Wazungu wanasema efficiency and effectiveness. Efficiency and effectiveness. Kwa sababu hujajitambua, kila kitu utakuwa unakifanya nusu nusu, 50-50. Unagusa hiki unaacha. Unagusa hiki unaacha. Hata ubora wa vitu vyako tumesema, ubora wa product zako tumesema kwenye seminar zitakuwa mbaya kwa sababu hujajitambua. Hujajitambua unafanya nini. Jina la Bwana libarikiwe. Unakosa ufanisi kwenye kazi zako. Unakosa ubora kwa sababu hujajitambua. Sasa tofauti ya mtu aliyejitambua, anafanya vitu vyake kwa ubora, anafanya vitu vyake kwa muda, anafanya vitu vyake kwa nini? Katika ubora ule juu. Sema no, hii sio standard yangu. Hii sio standard yangu. Hata kama ametengeneza vitu, ametengeneza bidhaa mbalimbali, ametengeneza mandazi, anasema no, hivi siwezi kuuza, vitaniharibia jina langu. Tulisema jana kulikuza jina lako, kutumia nini? Brand yako, kutumia jina lako. Mtu anajitambua anasema no, hiki kitu siwezi kukipeleka sokoni, kitaniharibia jina langu. Kwa sababu anajitambua. Lakini asijitambua anasema kauze tu bwana, peleka tu. Kiroho ndio zaidi. Mtu asijitambua anakosa ufanisi, Roho Mtakatifu anamtoka, hana nguvu za Mungu, anakuwa debe tupu. Haleluya.
Hasara, utapoteza thamani ya wokovu wako. Maana si kila sehemu utaingia. Kila sehemu utafanya mpendo utaingia. Watu wataanza kulitukana jina la Yesu. Mtu asijitambua. Ukimkuta watu wanatukanana naye yupo mtaani. Ukimkuta kijiwe cha wavuta bangi naye amekaa. Anasema tumeambiwa tukae pamoja nao, tusijitenge nao. Hata Yesu alikaa, unatafuta justification. Hata Yesu alikaa barazani akaongea, akakutana na mwanamke ambaye alitaka kupigwa mawe, alikaa barazani, hata mimi nakaa nao ili wasaidie. Lakini ukikaa pale hakuna unachokifanya, ufanyi kama Yesu. Na wewe mwenyewe unashiriki mazungumzo mabaya, unashiriki mazungumzo yasiyokuwa na maana, utani wa kijingajinga. Mtu asijitambua anapoteza thamani ya wokovu wake. Watu wanaanza kumtukana Yesu kupitia wewe. Wanasema angalia, lilokole lile nalo liko hapa, lilokole nalo lile linaongea ovyo. Thamani ya wokovu inapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutajua wakati wa kujiliwa. Nishasema hutajua wakati wa kujiliwa kwamba this is my time. Acha nikamate hii nafasi. Acha nikamate hii fursa. Huyu ndio mume. Simuachi. Tanioa. Sio jitambua, unaanza kulingalinga na kuinua mabega. Bwana hajanionyesha. Bwana hajanionyesha. Umeomba kweli au Bwana hajakuonyesha tu? Unachagua chagua wanaume kama nyanya. Wanaume sio nyanya. Au simtaki, huyu unamtaka, huyu simtaki. Unakuja kuibuka, wanasema Waswahili, umeliwa kichwa. Watu wamekula kichwa, muda umepita. Kumbe ulikuwa unachagua watu kama manyanya ya sokoni. Watu sio nyanya za sokoni. Jina la Bwana libarikiwe. Wanapatikana kwenye maombi na magoti yako. Kwenye maombi na magoti yako Mungu anakufungulia macho. Akija mtu sahihi unasema kweli, lakini kumbe wewe macho yako yamefumba, ukaamua tu kwa akili zako na kwa vigezo vya kimuonekano vya duniani na vigezo vya rafiki yako alivyokuambia. Rafiki yako anakuambia unapata mchumba, unaenda kumuuliza rafiki yako pole. Badala ya kuomba unamuuliza rafiki yako. Tena rafiki yako ambaye naye anakataa watu, anakataa kuolewa, ndio unamuuliza. Unafikiri atakupa ushauri gani? Achana naye huyo. Kwanza hata miguu yenyewe inatembea kama bata. Ukisimama naye utapendeza kweli? Utapendeza kweli? Achana naye. Achana naye kweli. Lakini ipo siku ambayo utajitambua na utalia kweli na utaomba kweli hapa. Alafu yule mwenye miguu ya bata itakuwa imenyooka sawa sawa, na amepaki gari hapo nje na amefunga tai. Unasema yule alikuwa wangu, yule alikuwa wako, sio wako. Kapata ubavu wake ambao Bwana amemchagulia. Wewe ulifumba macho, hukufunguka, hukujitambua, ulikuwa unafikiri bado ni mtoto. Kajitambua asubuhi leo katika jina la Yesu. Ukafunguke, acha vitu vya chabe chabe vya kijingajinga. Itakula kwako. Itakula nini wapendwa? Itakula kwako. Unajua maombi mengi tunaolia, watu wanaolia mengine yametokana na kutojitambua. Huko nyuma hakujitambua, anakuja kusumbua watu wafunge. Mimi sifungi, nakula ugali. Nikigundua kwamba ulikuwa hujitambui alafu unatusumbua, nakula ugali kama kawaida. Vitu vingine ni Mungu ni kanuni Mungu ameziweka. Usifikiri tu ni mchezo. Mungu ameziweka kanuni. Kuna kila wakati na majira yake. Si mhubiri kasema. Sasa unakikosea kitu unakuja kusumbua kwenye maombi. Kumbe ulikikosea kanuni tu za maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutokana na nini? Na ujinga. Biblia inasema tusiwe wajinga, tutafute hekima. Haleluya. Hebu tuendelee tumalize. Utasoma pia Yakobo, samani, Mwanzo 25, Mwanzo 25 mstari wa 29 mpaka 34. Utaona pale hadithi ya kusikitisha sana ya Yakobo na Esau. Ni kushindwa kujitambua. Yakobo alishindwa kujitambua yeye ni nani? Yeye ni kaka.
Yeye ni mrithi, yeye ni kiongozi wa familia. Mwanzo 25, 29, 34. Alishindwa kujitambua kama kiongozi. Ni kama mwanaume anashindwa kujua yeye ni baba wa familia, yeye ni kichwa, yeye ni kiongozi. Badala ya kutunza familia yake anarukaruka. Alafu mke anamkimbia, anaanza kulalamika. Mke wangu ananikimbia, mke wangu anafanya hivi, mke wangu anafanya hivi. Baya sana. Yakobo anauza urithi wake wa uzaliwa wa kwanza kwa chakula cha dengu. Eti njaa ya siku moja tu, njaa ya masaa tu, anauza urithi wa milele. Ni ajabu sana hatari ya kutojitambua. Urithi ambao amepewa na Mungu, mzaliwa wa kwanza, mrithi. Tumejifunza habari za Yakobo kwenye semina yetu kidogo, tumegusia gusia. Yakobo kwa sababu hii alibarikiwa kutoka hapo. Alimkimbia kakake, lakini huko alikwenda alibarikiwa sana kwa sababu ya kujitambua. Esau ndugu yangu, kakaangu mkubwa, kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya njaa anasema nipe kidogo tu, roho yangu inanitoka. Jamani, kutojitambua na yenyewe ni pepo. Haiwezekani wewe ukafa kwa njaa ya siku moja, ni pepo. Na ndio maana unakuta mtu anachukuliwa tu kwa chips. Ni ajabu sana. Mtu anachukuliwa kwa chips tu, anapoteza wokovu. Ameokoka kabisa. Kiangalia hana hiki, hana hiki, anakutana na libaba huku, alijaokoka, linamwambia hivi na hivi, anakwenda nalo. Baya sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Usipojitambua utapoteza wokovu wako kama Yakobo. Sorry, kama Esau. Kwa chakula cha siku moja tu, kwa chakula cha dengu. Tena dengu mnazijua jinsi zilivyokuwa, hata hazina ladha nzuri. Unapoteza wokovu wako. Wengine wanapoteza wokovu kwa fedha leo hii. Leo tunapoteza wokovu kwa fedha tu. Maisha magumu. Hujajitambua, hujatambua kazi ya Mungu ndani yako. Hujajitambua. Tunapoteza wokovu wetu, tunapoteza kukosa kujitambua. Mtu anakuambia bwana, nikupe kazi hii, inabidi kwanza twende Sheraton Hotel. Binti, hujatambua kwamba kazi, fedha haina thamani zaidi ya wokovu wako. Hujatambua. Unasema basi nitafanya nini? Unakwenda. Mtu asiyejitambua ni kama sijui tuseme mbwa anavyovutwa na chatu. Unajua anaenda mwenyewe bila kujua hatari iliyo mbele yake. Yaani akisikia tu harufu ya chatu anakwenda. Anakwenda. Anatumbukia paa kichwani mwa chatu. Anakwenda. Anakuja kutambua yuko tumboni mwa chatu. Anazinduka, hivi kumbe nimemezwa. Tayari yuko ndani anasagwa. Anasagwa. Ndio Mkristo asiyejitambua. Kazi anakwenda. Jana nilala njaa. Juzi nilikosa chakula. Juzi nilifanya hivi. Ananiambia niende Sheraton, anakwenda. Labda tu anakwenda kunifanyia interview. Anakwenda kufanyia interview. Utaipata interview na interview mara mbili. Unakuja kushtuka asubuhi, wokovu umekwenda. Unakuja unakimbia kwa mchungaji hapa, mikono juu. Mikono juu. Mchungaji naye anakushangaa kwa sababu umeokoka, umebatizwa, umejaa Roho Mtakatifu. Leo unakimbia mikono juu. Kulikoni? Hukujitambua. Kujitambua ni kufahamu thamani ya Yesu Kristo ndani yako, ni kufahamu nguvu ya Mungu itendayo kazi ndani yako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Haleluya. Tumalize somo letu alafu tuombe. Tutakwenda kuomba pia asubuhi ya leo. Haleluya. Bwana akatupe kufungua macho ya kiroho na ya kimwili. Tufanikiwe kiroho lakini tufanikiwe kiuchumi. Sehemu ya mwisho ya somo letu la kujitambua. Utasema sasa nitawezaje? Nitawezaje?
Soma neno la Mungu ili uweze kujitambua. Soma neno la Mungu ili uweze kujitambua, uishi maisha ya kujifahamu wewe ni nani. Soma neno la Mungu kila wakati. Jishikamanishe na ushirika. Hilo jambo la pili. Jishikamanishe na ushirika. Mtu anayekaa mwenyewe, anayekaa peke yake, Biblia inasema ajitengae na wenzake utafuta mambo yake mwenyewe. Matendo 2 pale, Matendo 2 mstari wa 42 mpaka na kuendelea 52 pale. Biblia inasema walidumu katika ushirika, wakikaa wote, wakishare vitu shirika. Katika hali ile wakawa wote kitu kimoja. Unapokaa pamoja unakuwa kitu kimoja, unajifunza, unajua huyu anafanya nini, huyu anafanya, unajitambua, unafunguka macho kujua aha, kumbe mimi ninakosea, kumbe mimi niko sawa sawa, kumbe mimi ninafanya hiki akistahili. Dumisha ushirika na kanisa lako. Usihanje hanje. Mtu anayetafuta huku na huku na huku, mwisho wa siku anakuwa hana kitu. Leo anashinda kanisa hili, kesho kanisa hili, mwisho wa siku anakuwa hana chochote kichwani. Neno la Mungu halijui kwa sababu hana ushirika wa mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Hebu tafuta kuwa na ushirika wa sehemu moja wa kudumu. Umeamua kuwepo hapa Penuel, kuwa hapa Penuel. Jishikamanishe na washirika wenzio, utaweza kujitambua vizuri tu. Ushirika ni kioo. Angalia Matendo, kanisa la kwanza, Matendo 2 ile nilosema 42 na kuendelea pale. Kanisa ni kioo. Litakwambia bwana, hapa nywele hujachana vizuri. Aha. Hapa bwana tai imekaa vibaya. Ushirika. Unapokaa na mama hapa na kaka na ndugu yangu pale na mwenyekiti, ni kioo cha wewe kujitambua. Anakuambia kijana, hapa pako hivi. Lakini ukiwa ni mtu wa leo upo, Jumapili upo, Jumapili upo, Jumatano katikati uonekani wewe ni mpaka Jumapili tena umechelewa. Jumapili tena umechelewa. Huwezi kujitambua kiroho, huwezi kujitambua hata kiuchumi, kimwili. Unapokaa na washirika wenzio mna share, Biblia inasema walishirikiana vitu vyote, shirika. Utakutana na mwenzio atakwambia bwana, mimi nimeanza biashara fulani, nimeanza kitu fulani, nimefanya hivi hivi nikafanikiwa, fanya hivi. Sasa wewe unaluka luka. Unaluka luka. Mpaka uje kanisani tukubembeleze sana, tukupigie simu sana, kana kwamba ulitupa hela ya vocha. Nani alikwambia mchungaji ana hela ya vocha ya kupigia watu? Hebu muulize jirani yako, nani alisema mchungaji ana hela ya vocha ya kupigia watu? Mbaya sana mshirika kubembelezwa na mchungaji. Unabembelezwa. Sikuoni bwana, sikuoni, hebu njoo uko wiki nzima. Mbaya, katika jina la Yesu tunaikemea. Haleluya. Njoo mwenyewe jitambue. Unajua mshirika anayepigiwa pigiwa simu na kuambiwa huyo bado hajajitambua yeye ni nani. Kilema ananiambia kiongozi wangu hapa. Una kilema fulani. Hiyo ni mbili. Tatu, ili ujitambue, sikiliza mausia. Sikiliza mausia. Hujui kila kitu. Tumeona kwenye mafunzo ya ujasiriamali jana, tunategemeana. Hujui kila kitu. Unaweza ukaona kama unajitambua, unajua, unafahamu kitu, kumbe hujui. Hujui, hasa vijana. Hasa vijana. Unaambiwa kijana wangu, hebu tafadhali. Wenzio tu hatukuwa hivyo. Ili uweze kufika kule lazima ufanye hivi dada. Lazima uombe binti. Lazima kumtambua kijana anapokuja kwako. Sisi tuliopita kina mama tuliomba, tuliangalia maneno anayosema yako vivi, tuliangalia uso wake, tuliangalia hivi. Waliopita wakaumia kwenye zile sehemu ambazo wewe unafikiri uko sahihi. Walipita wazazi, walipita wakaumia, wakaanguka, wakajikwaa. Sasa wanakuambia hapana, hapo kuna bonde, hapo kuna miba, kwa sababu wewe hujui, unabisha, usikilizi, unaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Andika Mithali 4:10-17. Sikiliza. Epuka kabisa pia hapo kwenye kusikiliza, epuka watu ambao wana ushauri usiofaa. Ushauri usiofaa.
Ili uweze kujitambua, tunamalizia sasa somo letu ili tuweze kuomba. Mdhibitishe rafiki uliye naye. Tuliangalia sana jana masuala ya partnership katika biashara. Tukaona rafiki mbaya katika biashara, rafiki asiyejitambua, asiyejielewa, atafilisi biashara yako. Sio mtu wa kushikamana naye. Lakini pia hata kwenye mambo ya kiroho, mdhibitishe rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wanasema nikimwangalia rafiki yako nitakujua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakaangu hapa, kuna rafiki yako yote hapa kanisani? Nitajie rafiki yako karibu hapa kanisani. Huyu mwalimu hapa. Kama huyu ni rafiki yako, kama ni rafiki yako sawa sawa, mnashirikiana naye mawazo, mnashirikiana naye ushauri, mko nyumbani pamoja, mnakwenda mnatembea wote kwenye shughuli zenu mbalimbali. Jinsi alivyo yule ndivyo utakavyokuwa wewe. Kwa ili uweze kujitambua, kuwa makini sana na marafiki. Rafiki ni kioo. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki ana nguvu sana pengine kuliko hata familia. Kuna watu wengine wamefanya vitu vya marafiki wakaacha vitu vya kifamilia kwa sababu rafiki ana nguvu. Rafiki ana mvuto. Mtu anaacha kumsikiliza baba, anaacha kumsikiliza mama kwa sababu ya rafiki. Kwa hiyo tuwe makini sana na uchaguzi wa marafiki. Tulimwangalia Jonathan na Daudi walivyoshibana. Yaani urafiki una nguvu, ulikuwa na nguvu kiasi kwamba Jonathan alikuwa tayari kufa kwa ajili ya Daudi. Akawa anasema roho ya Jonathan ikaambatana na Daudi na roho ya Daudi ikaambatana na Jonathan. Kwa kuwa makini sana. Rafiki anaweza kuambia, rafiki anaweza ambaye si wa kweli lakini wewe humjui. Hujajua kama ni rafiki yako, hujachagua vizuri, unachagua mtu ovyo ovyo. Anaweza kukushauri vitu vingine vya ajabu kabisa, ukaacha vitu vya maana ukakosa kufanikiwa. Kwa sababu ana nguvu. Ana nguvu sana kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna marafiki wengine wana hila. Mnacheka pamoja, mnaenda pamoja, lakini akiona hili jambo huyu mtu ni la kumfanikisha, kwa sababu anajua nguvu ya urafiki, anatumia nguvu ya urafiki kukwambia acha hiyo. Acha hiyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukachagua rafiki nzuri. Kama hakuna haja ya kuwa rafiki, usiwe na rafiki, sio lazima. Kwa nini uwe na rafiki alafu ukaenda jehanamu? Ukaenda motoni? Ama uwe na rafiki ukashindwa kutimiza ndoto zako, ukakosa rafiki kama Jonathan ambaye alimaanisha akasema nitahakikisha ndoto ya Daudi ya kuwa mfalme inatimia. Wako marafiki wana hila moyoni, anakuchekea lakini anasema nahakikisha ndoto yake haiendi. Bwana anataka kufanya hivi, anakwambia mimi kama rafiki yako naona hicho kitu sio, kwa sababu ya uzito, kwa sababu ya tunasema ya power, yani ya nguvu ya rafiki. Unasema rafiki yangu amesema, unaacha kitu cha maana kabisa. Tumeona vijana wengi umeacha vitu vya maana kwa sababu ya nini? Neno la rafiki lina nguvu. Kuwa makini sana na rafiki. Leo nitawaandama sana kina dada. Unamkataa kijana, rafiki amesema. Rafiki amesema. Alafu walipokuwa wasichana, walipokuwa wajanja wasichana, baada ya miezi miwili mitatu unashangaa yeye ndo ni mchumba wake, na baada ya mwaka amemuoa. Huyo huyo aliyekushauri kwamba huyo kijana mbona mweusi kama mkaa, si ndani kutakuwa na giza. Ni huyo huyo utakuta kesho kaolewa na huyo mweusi kama mkaa. Kuwa makini sana na rafiki. Hebu rafiki wa kwanza awe Yesu. Haleluya. Awe Bwana Yesu. Awe Bwana Yesu. Yeye ni rafiki wa kweli. Marafiki wanadamu ni wa kuangalia sana, wapendwa. Sikatai uwe na rafiki, uwe rafiki mzuri. Mfano mzuri Jonathan na Daudi naosema. Lakini hakikisha ndani ya moyo wako rafiki wa kwanza awe Yesu. Kuna mahali ambapo unafikia uamuzi wa kufanya, mimi nafanya maamuzi, wewe na sio rafiki. Wewe kama wewe, mtii Mungu na wanadamu. Tusimame. Mtii Mungu na wanadamu. Ili uweze kujitambua, mtii Mungu na wanadamu. Biblia inasema katika Zaburi 119, ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akifuata neno la Mungu. Ni kwa kutii na kufuata neno la Mungu ili ukafunguke.
Ukajitambue. Tii Mungu na tii wanadamu. Mtii mchungaji wako anachokisema, anachokielekeza. Viongozi wako wa idara watii, ili uweze kufanyaje? Kujitambua. Kujitambua ni hasara, wapendwa. Tumepata hasara kwenye biashara, tumepata hasara kwenye familia zetu, tumepata hasara kwenye nini? Shuleni. Mwanafunzi anakuja kujitambua, mitihani imeshafika. Kumbe natakiwa nisome. Too late. Anakumbuka shuka mwanafunzi, kumekucha. Wanafunzi wengine wamekuja kujitambua tayari wameshapata zero, matokeo yao yamekuja zero. Anaanza kujua, Mungu wangu, baba aliniambia, mama aliniambia, kila siku alikuwa ananiambia nisome, nizingatie masomo, nizingatie kusoma. Too late. Mchungaji alikuwa ananiambia niombe, nifunge, nije kwenye maombi. Angalia sasa nimepata hasara. Kutojitambua kuna hasara. Mungu atusaidie sana. Asubuhi ya leo tunapomalizia semina yetu, tutakwenda kuomba. Kwanza tutaendelea kuomba kwa ajili ya biashara. Tutaendelea kuomba kwa ajili ya vipato na uchumi. Vipato na uchumi. Lakini kama una mahitaji pia mbali mbali, una mahitaji ya kifedha, una mahitaji ya kiuchumi, una mahitaji unataka Bwana akubariki, hitaji lolote, mahitaji ni mengi, siwezi kuyataja yote. Njoo, tutakwenda kumwomba Mungu. Yeye Mungu anatenda, yeye Mungu anafanya. Nataka tuimbe wimbo mmoja. Unasema umeshika gitaa lako. Yes. Niguse, ukinigusa mimi nitakuwa salama. Tunataka asubuhi leo Bwana akatuguse. Sema amen. Bwana akaguse biashara zetu. Bwana akaguse nyumba zetu. Bwana akaguse akili zifunuliwe. Biblia inasema amka wewe usinziae. Bwana akaguse akili zetu. Haiwezekani tukawa tunaonewa na shetani wakati tumeokoka. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Imba toka ndani ya moyo wako. Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse. Mwambie Bwana akakuguse,
Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
aguse maisha yako, aguse nyumba yako, aguse watoto wako, aguse uchumi wako, kila eneo Bwana akakuguse.
Niguse, Ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Imba kwa nguvu, imba kwa nguvu.
Niguse, niguse,
Niguse. Bwana yuko hapa.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Yesu yuko hapa. Anakwenda kugusa uchumi wetu, anakwenda kugusa maisha yetu, anakwenda kugusa ndoa zetu, anakwenda kugusa watoto wetu.
Niguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Mwangalie, nyosha mikono yako juu. Tunakwenda kuomba sasa. Nyosha mikono yako juu. Na kama unahitaji maombi, njoo mbele. Tumekuwa tukiombea watu semina hii kila siku.
Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Tumeombea watu kila siku na Bwana amefanya. Na Bwana ametenda. Nitakuwa salama.
Oh, niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Karibu tufanye maombi. Karibu tufanye maombi. Niguse, ukinigusa wewe. Njoo mlilie Bwana. Njoo mlilie Bwana mahali hapa.
Niguse, niguse,
Akuguse. Aguse uchumi wako, aguse ndoa yako, aguse akili yako, aguse watoto wako.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Asubuhi ya leo isiende bure. Bwana asikuache.
Yesu gusa, niguse,
Bwana asikuache. Mwambie Bwana usiniache.
niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Nimekusikia, umesema nami, nimekuelewa. Gusa uchumi wangu, gusa uchumi wangu, gusa maisha yangu, gusa watoto wangu, gusa familia yangu, gusa kila kitu changu.
Niguse, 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 ukinigusa wewe nitakuwa salama.
Ukinigusa
Moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, moyo wangu, gusa moyo wangu, gusa moyo, moyo wangu, gusa moyo wangu.
Mwambie Bwana aguse moyo wako sasa, gusa moyo wetu sasa asubuhi ya leo. Oh, haleluya. Haleluya. Gusa moyo wetu Bwana. Gusa moyo wetu Bwana. Gusa maisha yetu Bwana asubuhi ya leo. Oh, asante Bwana Mungu wa mbinguni. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakubariki. Baba tunakuinua. Libarikiwe jina lako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo. Muombe sasa Bwana Mungu wetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuadhimisha Mfalme, tunakuadhimisha Jehova, tunasema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunalibariki jina lako, tunaleta watu wako mbele zako Bwana. Wamekuja Bwana wakikulilia. Omba sasa, omba sasa, omba sasa.
Yes, kwa jina la Yesu,
Na wewe uliyeko kule nyuma, nyosha mikono yako kuelekea huku mbele. Twende tukamwite Jehova, twende tukamwite Bwana, yeye ambaye ametuzungumza nasi, ametufundisha semina hii, amesema kwa namna mbalimbali, na hata leo ametukumbusha namna ya kujitambua. Hebu mwite Yesu, mwite Baba, mwite Bwana, mwite Yesu, mwite Yesu. Tunakemea roho zote za kusita sita, roho zote za kwenda kinyume na ufahamu wetu, roho zote za kutiwa giza, roho zote za kutiwa kiwi, kwa jina la Yesu, katika watakatifu wako, kwa jina la Yesu ukafungua masikio yetu ya kiroho Bwana, akagusa mahitaji yetu katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu. Yes, kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Yes, kwa Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, fungua Bwana, fungua Yesu, fungua Bwana, fungua Yesu, fahamu zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba mtumishi wa Mungu, omba mtumishi wa Mungu, kemea roho, kemea hila za ibilisi katika jina la Yesu Kristo. Tunalibariki jina lako Bwana. Oh Baba Mtakatifu, oh libo boshaka robo saita, oh likishika raba bobo saita, oh ndo libishaka raba bobo sa, oh ndo liabashiki.
Toka pepo, achia watu wako, toka adui, achia watu wako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia shetani, achia ibilisi uchumi wetu, achia ibilisi uchumi wetu.
Achia afya zetu, achia fahamu zetu, achia kazi zetu, achia ndoa zetu, achia biashara zetu, achia ufahamu wetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Lilishoko saka saka yabashiki sa. Bwana Mungu wa mbinguni, achia maisha yetu, achia uchumi wetu.
Toka shetani, kwa jina la Yesu.
Tunataka Bwana ukatubariki katika jina la Yesu Kristo.
Achia uchumi wetu, achia fahamu zetu, achia Bwana kwa jina la Yesu.
Baba Mfalme, ubariki mtoto wako, ubariki dada huyu, ubariki dada huyu katika jina la Yesu.
Rejesha nguvu yako, rejesha nguvu yako kwa utukufu wako.
Ponya mama huyu, bariki katika jina la Yesu. Inua pato lake, inua uchumi wake, inua uchumi wake.
Yesu,
Libi bobo saka la bobo saida. Bwana Mungu wa mbinguni, kijana huyu amejitoa maisha yake kwako, ametoa maisha yake kwako.
Yesu Kristo, Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bariki, muinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Neema yako inatutosha, neema yako inatutosha.
Neema yako Bwana kwa dada huyu ziwe nyingi kwa jina la Yesu.
Baba tenda, Baba fanya, kwa jina la Yesu.
Mungu wa mbinguni akakuangalie wewe, ukamuinue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana mtakatifu, rehemu watu wako, rehemu watu wako kwa utukufu wako.
Neema yako Bwana inamtosha dada huyu, neema yako inamtosha dada huyu, kwa jina la Yesu.
Yes, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu.
Muinue Bwana kwa jina la Yesu. Tukikemea roho zote za kupoteza kwa jina la Yesu. Ninamsogeza dada huyu mbele zako Jehova, Jehova, Jehova. Neema yako ishuke sasa, uweza wako ushuke sasa, akili yake ikafunguliwe, ufahamu wake ukainuliwe, mahitaji yake yakainuliwe. Bwana, mpe uchumi mzuri, mpe kubarikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu fanya, Yesu fanya kwa utukufu wako, kwa nguvu zako takatifu Yesu.
Tunakemea shetani aharibuye, shetani aharibuye uchumi wa dada huyu, mfalme ukamsaidie kwa jina sasa.
Sema Bwana, neno kwa mtu huyu, sema Bwana, neno kwa kijana, neno kwa binti, neno kwa mama, kwa utukufu wako mkuu.
Bariki kijana, bariki mtoto huyu, kwa maana yeye amejitambua mapema kwa utukufu wako Bwana. Bariki mtoto huyu kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Bariki dada huyu, kiongozi wa kanisa.
Yesu ni mwema, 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 Yesu ni mwema.
Bwana mneemeshe, Bwana gusa mahitaji yake, gusa familia yake, gusa familia yake. Bwana ukampe mahitaji ya moyo wake Bwana, biashara yake, uchumi wake ukagusike sasa, ukafunguliwe sasa, asiwe sawa sawa, asiwe sawa sawa na mwanzo, akainuke viwango hata viwango, utukufu hata utukufu, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa rehema zako, kwa nguvu zako, unatosha, unastahili. Napokea, pokea tena kwa jina la Yesu, pokea tena kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Utukufu wako ni mkuu sana, rehema zako ni kuu sana, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu wa mbinguni, bariki kaka huyu, amejitoa kwako, mwangalie Bwana, amepomoka, amepomoka kwako, ukamguse sasa kwa jina la Yesu.
Yesu ni mwema, Yesu mtetezi wetu, kwa nguvu zako, kwa nguvu zako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mwangalie Bwana kwa jina la utukufu wako, dada yetu huyu Bwana ukambariki kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako. Mungu inua uchumi wake, utukufu hadi utukufu, neema juu ya neema, uweza juu ya uweza, akapate kuwa kichwa, akafanikiwe kwa jina la Yesu.
Yesu Bwana, Yesu Kristo, tenda Bwana, tenda Yesu, tenda Bwana Yesu, tenda Bwana Yesu, tenda Bwana Yesu, Tenda Bwana Yesu.
Bwana familia yake kwa jina la Yesu, umpatie Bwana hitaji la moyo wake katika jina la Yesu Kristo.
Tenda Bwana Yesu. Hallelujah.
Mungu wetu wa mbinguni, tunabariki mama huyu na mtoto wake.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana ukamuonekanie, Bwana ukamfungue, Bwana kutunza mtoto wake, bariki uchumi wake, akaweza kutunza watoto wake, akaweza kutunza mtoto wake na mume wake pia, ukambariki, ukampe nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Yes.
Baba, tunakubariki. Mshukuru Mungu kwa maombi yako sasa, kwa maneno yako mshukuru Mungu, kwa maneno ya kinywa chako mshukuru Mungu.
Kandabas. Rababasa.
Mtu wa Mungu, fungua kinywa chako.
Rakorika.
Mtu wa Mungu, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu.
Yandarakata. Rimaisaido.
Baba, tunasema ni asante, tunalitukuza jina lako, tunakuhimidi wewe Bwana.
Korabasakata. Unatosha Yesu. Asante Bwana.
Asubuhi ya leo umekuwa ni mwema.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Asante Bwana, asante Mfalme, wewe unatosha, wewe unaweza, wewe unafanya. Amen. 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 Bado sijisikia sauti. Amen. Amen. Mpaka barabarani wasikie amen. Amen. Tukabarikiwe katika jina la Yesu. Tukafanikiwe katika jina la Yesu. Tukajitambue katika jina la Yesu. Tukainuliwe katika jina la Yesu. Tukainuliwe katika jina la Yesu. Tukatamalaki kiuchumi. Tukamiliki kiuchumi. Tukatawale kiuchumi. Tukasimamie kiuchumi. Pigia Bwana Yesu makofi. Mbarikiwe. Mbarikiwe. Nirudishe ibada kwa kiongozi. Asante.
Piga tena makofi mpaka anapokaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hai kidogo hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumepokea vitu na kitu? Amen. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie jitambue rafiki yangu. Amen. Somo pana nimelipenda sana. Kwa kweli hatusumbuani kwenye huduma, unafanya kwa moyo wa kutoka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutambua uwepo wa mgeni wetu tumpigie makofi ishara ya kumshukuru kwa somo nzuri sana. Amen. Amen. Na wakati huu bila kupoteza muda tukamtolee Mungu matoleo. Ngoja nikupe utaratibu huu. Wale waliokuja na zaka zao na wiki Mungu amefanya kitu kwao, simama na zaka yako, pita mbele mara moja. Tunashika sadaka zetu nasi pia tunasimama. Wale waliokuja na zaka zao njoo hapa mbele tuombe kwa ajili yako. Ukijitambua hautomwibia Mungu. Ukijitambua tatafuta kibali na Mungu. Tusimame basi. Wakati wimbo anipenda Yesu wa mwalimu unapoona wimbo, tutakuwa tunaenda kutoa. Viongozi wa ibada akisema tusimame, waliojitambua tunasimama. Funika macho yako nikamshukuru Mungu. Baba Mungu muumba wa mbingu na nchi, ni neno lako lilivyosema kwamba tukujaribu kwa njia hii ya utoaji, alafu tukastaajabu kuona milango ya mbinguni inavyofunguka kwenye maisha yetu. Milango ya mbinguni inafunguka kwenye uchumi, milango ya mbinguni inafunguka kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye akili, kwenye ubunifu, kwa sababu ya kukujaribu tu kwa njia ya utoaji. Wana wako wameshika zaka mikononi mwao, kama neno lako lilivyosema, leteni zaka kamili. Nina imani kwamba kila mmoja ameshika sadaka yake kamili kadri jinsi ulivyomjalia ndani ya wiki hii. Na wengi wetu tumeshika sadaka ya upendo wetu kwako Mungu, kutokana na jinsi ulivyotujalia kupata. Katika jina la Yesu natamka baraka kwa kila mmoja, natamka baraka kwa kila nafsi, roho na mwili, vikafanikiwe mjini, vikafanikiwe mashambani, tukafanikiwe kihuduma, tukafanikiwe kiafya, sawa sawa na neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai, ninaomba na kushukuru, tuseme amen. Hizo zaka naomba tuziweke hapa kwenye meza. Amina. Na sadaka zetu tuweke kwenye makapu wakati wimbo unaimbwa na wakati tunakuja tunatoa sadaka zetu. Karibuni watu wa Mungu, tumtolee Mungu wetu sadaka.
Nyimbo za vitabu, tumwimbie Bwana katika tenzi ya nambari 29, tukautafakari upendo wa Yesu Kristo katika maisha yetu.
Karibu tumtolee Bwana wetu Yesu sadaka. Amina. Tunaanza nyuma tunakuja. Amen.
Hallelujah.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki kwa tendo hili la utoaji. Tuna bahasha tulizigawa toka ile siku ya semina kwa sababu ya semina. Wale ambao tulipokea zile bahasha, naomba uzikusanye, leta tu hapa. Okay. Weka huko. Wewe ulichukua ile bahasha, naomba unipe hiyo bahasha. Na hukuchukua bahasha ndio umefika. Sadaka ya upendo kwa mhubiri wetu. Hii ni kwa sababu ya upendo tu. Sina lugha nyingine naweza nikaielezea. Kwa hiyo naomba leta sadaka yako ya upendo, hamisha kikapu kimojawapo, hizo bahasha weka humo na sadaka hiyo ya upendo weka humo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ongeza, endelea na huo wimbo wakati tunaendelea kutoa sadaka ya upendo na kurejesha bahasha zetu. Inua hapo hapo.
Kunirejeza
Ke moyoni kweli yunami Yesu pendoni. Sadaka ya upendo leta, weka kwenye bahasha hapo. Anipenda. Haleluya. Haleluya. Mwokozi Yesu anipenda mimi. Sadaka ya upendo leta. Anipenda Mwokozi. Na wapenda wanipendao. Usipopenda mhubiri hatakuja tena siku nyingine. Onyesha upendo kwake. Anipenda, anipenda, anipenda nami nampenda kwa wokovu alionitendea Yesu akanifia msalabani. Kweli wa Yunani Yesu pendoni. Piga basi makofi ya juu kwa upendo wa Yesu Kristo katika maisha yako. Mwokozi Yesu, asante. Anipenda mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu James, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Amen. Hivi nyie mna matatizo gani? Amina. Amen. Jitambueni wapendwa. Mimi nakoma hapo unanishangaa. Mwambie mwenzako jitambue. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sema amina kwa lazima katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi wakati huo. Pishe mama yangu, mama mwangalizi, analo neno fupi kusemea kanisa. Karibu sana mama, Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Na basi mimi nimejitambua. Haleluya. Natakiwa kumshukuru Mungu. Kuna siku nilisema hapa kwamba niliokoka mwaka 93. Mama alikuwa anapinga sana kwangu. Akasema kwa nini usijifungie tu kamba ufe? Akawa ananiambia mimi. Siku nyingine nikienda nyumbani ananiambia hivi, basi naenda kwa wajomba zako waje wakufukuze. Siku nyingine alikuwa anasema basi nitajifungia mimi mwenyewe nife. Siku nyingine alikuwa anasema kwamba msiombee katika nyumba yangu, mkaombe huko porini, kwa sababu pia na wadogo zangu walikuwa wamekubali kuokoka. Mkaombe huko porini, hicho kitu kisije kikanijia na mimi. Lakini kipindi hiki nilichoenda nyumbani hapo juzi tu, mama kaokoka kiulaini kabisa. Nilimwalika tu kwamba twende kanisani mama. Ilikuwa sio kazi rahisi, alikuwa anakataa sana, lakini akakubali, kumbe ninatakiwa kwenda. Nikamwambia tu maneno machache kumshukuru Mungu na kadhalika. Alipofika pale hakufundishwa na mtu, akasema basi nimefika hapa sitoki tena. Akasema mniokoe tu. Wakati anaondoka akawa anapunga mkono, nilimpakia kwenye pikipiki, anawaaga kanisa, anasema tutaonana Jumapili ijayo. Kwa hiyo nimejitambua kwamba napaswa kumshukuru Mungu.
Ongeza makofi kwa mama aliyejitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama huyu anachokiongea ni amina na halisi. Huyu ni mama muangalizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukimuona yani ni kama mwalimu wa Sunday. Alafu ni mtu wa elimu kubwa tu. Unaona watu wanavyojitambua kwa Yesu alipokuwa unyenyekevu. Hebu jichapie makofi tena. Amen. Wewe na mimi tumeishia darasa la wengi.
Kanisani unashangaa hata kusema amina ya vocha, mimi nakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Kristo tu kutuweka hivi tulivyo. Amen. Lakini najitambua kuliko jinsi ilivyo kawaida. Amina. Shemasi njoo. Naomba nikuletee matangazo ya wiki. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu, tumekuwa na semina nzuri sana. Kwa kweli sisi tulianza siku ya Jumatano, tuna utajiri wa kutosha katika vichwa vyetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu alivyo mwema, anasema waliokuja asubuhi, mchana, jioni, malipo wote ni dinari. Wote ni dinari. Kwa hiyo na ambao umepokea leo, hiyo hiyo sehemu uliyopokea, ukiitendea kazi bado tunatembea pamoja. Amina. Nisaidie kuitika amina. Asante sana. Lakini mwalimu wetu ametoa ofa, aliniachia somo full package tuliojifunza kwenye semina ile wiki nzima, na jana nimefanikiwa kutoa kopi kadhaa. Ukihitaji ni kopi 19. Kwa hiyo ni shilingi 1900, unapata utajiri wa milele. Umeelewa? Yaani wewe pande 1900 na kutolea kopi ninakupatia, alafu nachukua material yatakayokusaidia. Kwa kweli mimi nimesoma kidogo, kuna utajiri wa ajabu kwenye lile somo. Gaspar, niangalie huku, jitambue. Amen. Mimi nataka kijana wewe strong, sio kila kitu kwako, hapana. Nisikilize. Kwa hiyo wewe unahitaji kopi, njoo nitakupatia hiyo kopi, alafu utabarikiwa. Jamani amina. Jamani amina. Jamani amina. Wanaohitaji, lakini wengine kama hawahitaji, mimi ninayo tayari itanisaidia. Sikiliza matangazo ya wiki kanisani kwetu. Naomba kutambua uwepo wa wageni. Wewe kama ni mgeni, mara yako ya kwanza kuabudu pamoja na sisi.